Na baadhi ya wavuvi katika eneo la Nyatike, kaunti ya Migori, wamegeukia ukulima wa mpunga na kuacha shughuli za uvuvi.
Na Mkasimu Mwalimu Adinasi amezuru eneo la Nyatike na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya miaka mingi ya kuvua samaki na idadi ya watu wanaotegemea uvuvi kuongezeka, ni kama idadi ya samaki imepungua majini na baadhi ya wavuvi wameanza ukulima wa mpunga katika eneo hili la Nyatike. Kulingana na mkurugenzi wa shamba la unyunyizaji wa maji ya Lower Kuja, Nazlin Ogwe, wamefunza wakulima hawa mbinu bora za ukulima.
National Irrigation Board has brought us a number of extension officers that do training real time the farmers. Anytime they are doing activities, the staff are readily available to advise them. And with that, they cannot incur the losses that can be attributed due to their inexperience in rice farming. Yes.
Kulingana na Kennedy Onyango ambaye ni mmoja wa wale wavuvi walioacha kazi ya kuvua samaki, anasema mapato ya mpunga yanaridhisha ukilinganisha na mapato ya samaki.
Kwa lake kuvua samaki, saa zingine unaweza vua hata kwa mwezi moja na unarudi bila hata kitu. Sa tukiona tu hii mambo ya michele, unaweza tu fanya tu ni farming hivi hata kwa mwezi 3 hivi, alafu ukivuna hii unapata kama uko na kitu.
Hapo awali wakulima hawa walikuwa wanajihusisha na masuala ya uvuvi ambayo yalikuwa yanatekelezwa mita chache kutoka katika eneo hili, yani katika ziwa la Victoria. Lakini kwa sasa ni kama wameweza kuapa kwamba ziwani kamwe hawarudi tena, bali dhahabu ya kijani tayari wamekipata hapa. Kulingana na mkurugenzi wa mawasiliano katika bodi ya unyunyizaji maji nchini Daniel Nzonzo, kuna takribani mashamba ekari 84,000 ambayo yatatosheleza wakazi wa eneo hili na maeneo mengine nchini kwa chakula.
Rice is one of the crops that is in the Big Four agenda that the president has been very keen on ensuring that we enhance production of such crops like rice. So now we get most of the rice locally produced from where? Whereby Mwea accounts for over 70% of the locally produced rice. We also have schemes like Ahero, we have Bunyala, we have West Kano, and recently we've introduced rice now here in Lower Kuja. So with the potential in Lower Kuja, we'll be able to produce rice that can help mitigate the deficit.
Wanacholilia sasa ni soko, kwani kwa sasa wanauza mazao yao kama bado yapo shambani, wakisema bei sio mzuri sana. Kasim Mwalimu Adinasi, runinga ya Citizen, kutoka eneo bunge la Nyatike, kaunti ya Migori.